Kule China, gari la dereva mmoja aliyeleta kiburi cha kulipaki mbele ya mlango wa kuingilia katika ghorofa moja la makazi ya watu huko nchini China limebebwa na winchi na kuwekwa juu ya paa la jengo la ghorofa hilo. Katika tukio hilo ambalo limetokea katika mji wa Bengzi katika jimbo la Liaoning, awali dereva huyo mwanamke alifika katika duka moja karibu na jengo hilo kwa nia ya kuingia madukani na kununua bidhaa za nyumbani. Lakini baada ya kutajua ushuru wa kuegesha gari katika maegesho ya umma na kuona kwamba ushuru huo ni mkubwa kwake, aliamua kwenda kulipaki gari lake katika jengo la jirani ambalo linatumiwa kama makazi ya watu. Walinzi wa jengo hilo la makazi ya watu walimkatalia mwanamke huyo kulipaki gari lake na kumweleza kwamba limeziba njia, lakini mwanamama huyo kwa kiburi hakuwasikiliza na akashuka toka katika gari lake na kuendelea na hamsini zake. Hilo lilimfanya ambalo liliwakera walinzi wa jengo hilo na hatimaye kulibeba gari la mwanamke huyo kwa winchi na kuleuka juu ya paa la ghorofa. Na mwanamke huyo mwenye gari aliporudi na kuliona gari lake likiwa juu ya paa la ghorofa, alikosa kumuuliza gari lake lilifikaje huko, kwa sababu aliwachunia na aliwakuta ndio wale wale ambao hakuwasalimia nao walimchunia. Sasa bibie unaambiwa anafanya taratibu za kushusha gari lake toka katika paa la ghorofa. Lakini kule India, kidume mmoja mkazi wa jiji la Chennai huko nchini India amekamatwa na polisi kwa tuhuma za kumuua mtoto wa miaka 6 kwa kumuogesha. Njemba huyo ambaye jina lake alikutajwa anatuhumiwa kumuua mtoto huyo mvulana kwa kumwogesha kwa maji ya vuguvugu na sabuni hadi akatakata kata kata na kutoka nongo zote za mwilini mwake. Nongo ni taka za mwili. Kabla kufikwa na hayo, njemba huyo anaishi katika jiji la Chennai alienda katika mji mdogo uliopo nje ya jiji hilo na kukutana na dogo huyo ambaye alimwogesha akiwa mchafu na mwenye kutoa harufu kali mwilini. Kwa huruma ndipo njemba huyo alipoamua kununua maji ya moto na kuyachanganya na maji ya baridi ili kupata maji ya vuguvugu, na kisha akaanza kumwogesha dogo huyo ambaye tayari pia alishamnunulia nguo mpya za kubadili na mafuta ya kumpaka pamoja na viatu vipya. Lakini dakika 15 tangu dogo aogeshwe alianza kusikia baridi kali na homa, kisha akafariki dunia muda mchache, kifo ambacho wazazi wake wamedai kinatokana na dogo huyo kuogeshwa baada ya kuishi bila kuoga kwa miaka 5. Kesi itapoanza kunguruma mahakamani tutawaambia, na kama akihukumiwa tutawaambia imekuwaje mpaka akahukumiwa. Miaka 5 dogo hajakutana na maji. Dakika 15 baada ya kuogeshwa, baridi kali, homa juu, dogo akaachana na dunia. Ukimpenda mtu mpende yeye kama yeye na si kwa nafasi yake, faranga zake au usafiri anaousukuma. Ake siku hizi bwana, paki Mercedes pembeni, moyo wa mtu unalipuka pa, anatamani awe amekaa pembeni. Kutana na shoga zake, anashusha kioo, anaupungia, anapandisha kioo juu. Lakini wewe kama wewe unasukuma ndinga, wala moyo wake haupo kwako, uko kwenye Mercedes. Sasa ukimpenda mtu mpende yeye kama yeye na si kwa kile alichonacho au nafasi yake. Na alisema hili kwa sababu yamemkuta mwenzenu mmoja huko Kilonga Wima jana jioni, wakiwa katika mazungumzo yao na bibi akionekana kampenda kimachale ya jamaa, yani si kwa dhati moyo wake bali kwa nafasi ya jamaa. Sasa wakiwa katika maongezi, katikati ya maongezi yao bibie akamuuliza jamaa na mnukuu, kwa hiyo umesema wewe ni MD. Sasa wewe ni MD wa kampuni gani? Msikilizaji, MD kirefu chake ni Managing Director au tuseme mkurugenzi mtendaji. Basi nikawa namuona bibi anakaa kwa utulivu na shauku kubwa kusubiria jibu la mshikaji, huku anaiweka tai yake vyema shingoni na kwa utulivu wa hali ya juu jamaa akamwambia, nilivyokuambia kwamba mimi ni MD nilimaanisha naitwa Makundi Derek, ila marafiki zangu hupenda kulifupisha jina langu na kuniita MD. Sasa kama mnataka kujua kilichofuata, nitawapa namba ya meneja wa pale awasimulie mwenyewe. Mie niliondoka.